Bibi, acha nikusaidie, kuni nzito sana hizi.
Asante sana mjukuu wangu.
Ulisema unapenda wali na sombe, ndo hivi.
Mungu akubariki.
Yule Asha ni binti mzuri sana. Atakayemuoa atakuwa mwenye bahati yani. Mama yake yuko proud sana. Mungu angenibariki mtoto kama Asha ningependa sana. Watoto ni zawadi, mpendo wako ndiyo zawadi kubwa sana. Tutawapenda sote.
Moja moja ajipange hapa watoto. Asha, asante sana.
Mama, wewe ndio umetuchelewesha.
Wanawake bwana.
Nunueni gari basi.
Graduation ni Monday. Sasa mpango wako ni upi?
Naenda Marekani chuo, nitasomea udaktari.
Huko mbali sana unaenda Kongo, Asha. Ndo hivyo kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
Nachelewa kwenda shule, ningekuwa na gari tu.
Binti mzuri sana, yaani ni mcha Mungu na mwenye akili sana shuleni.
Wazazi wake wamepata kweli. Inabidi nikimbie sana, muda umeisha.
Asha, mbona umefika nyuma?
Mr. Ama, nilikuwa kanisani asubuhi.
Kanisa za kila siku. Tulia wewe.
Yaani nasubiri nihitimu chuo naenda huko Marekani. Graduation ni wiki moja tu. Kwa nini Marekani, Asha? Ndiyo, nimepata nafasi ya kusoma huko. Nahitaji uhuru Zawadi, kwenda parties, kuwa na boyfriend, niwe na nyumba yangu mwenyewe. Asha, wewe ni mtoto wa pasta, kwa nini hivyo? Nyumbani mwanangu. Asante mama, nachoka. Wewe kila siku unachoka. Kwa nini usiwe kama Asha? Samahani mama. Hivi wewe nani atakuoa? Asha anapika, anaenda kanisani, anafanya kila kitu, wewe upo tu. Mama, sio vizuri kulinganisha watoto. Nenda huko. Yaani niko tayari kuanza maisha yangu mapya. Niende chuo, yani college life I am coming.
Asha Mariamu.
Thank you. Les. Thank you.
Sana.
Tuna furaha sana Asha, hongera sana. Asante baba na mama.
Asha, unajua hii ni nini?
Baba, mama, asante sana. Asante sana.
Karibu sana mwanangu. Asha,
Abe baba.
umeshajiandaa kwenda huko shule kesho?
Ndiyo baba, kila kitu kipo tayari.
Sasa Asha, nenda huko na uwe mtoto mzuri kama ulivyo hapa.
Of course baba, siwezi kubadilika kamwe. Shuleni kuna majaribu mengi na marafiki, lakini
Ndio simbatane nao.
Asante. Baba, lile gari nalo.
Ni lako, endelea kuwa binti mzuri tu.
Usisahau kumwomba Mungu kila siku Asha, maombi ni silaha.
Mwanangu, unajua nimeuza shamba zetu tano ili uende shule. Sasa nenda huko na uwe serious.
Asante sana mama, nitakumisi sana mama.
Usilie mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mama, naenda huko na nikirudi nitakuwa daktari.
Ndiyo, maombi mbele Asha, ila nitakuja kukutembelea kila wiki na kuletea chakula.
Asante sana mama, nakupenda sana.
Asha.
Yaani haya ndo maisha sasa. Kijijini nilikuwa nafungwa sana, niko ready na maisha ya college ndo. Jambo, naita Asha, natoka Marekani. Baba yangu ni mbunge na mama ni pharmacist. Nataka niwe daktari pia. Kwa nini unavaa uniform Asha?
Ya, kwa nini? Ya, kwa nini?
Unajua
Unajua nini?
Ni shule tu unajua. Ah, sawa basi. Sikuwa napenda kuonekana kama tuna hela sana memba Apodandos.
Oh, okay. Tunakupenda sana Asha.
Yaani wananipenda sana. Haya ndo maisha yangu mapya.
Asha, mbona uko hivyo? Niko sawa. Nampenda sana Asha, yaani yuko na energy nzuri. Twendeni basi lunch.
Lunch, nimeleta chakula. Asha, umeleta nini? Asante sana mama, nakupenda sana.
Asha,
Abe mama.
Focus sana na elimu na uwe makini, dunia usikuchukue mwanangu.
Zawadi, uko ready kwenda shule kesho? Mimi nakuja wiki ijayo, mama ni mgonjwa sana. Mimi niko ready, ila pole sana kwa mgonjwa. Okay, sounds good. I'll see you then. Bye. Nitawamiss sana, nawapenda sana mama na baba.
Kumbuka nilivyosema, focus sana. Inabidi tuweke nguvu ya kwenda shambani ili uwe lawyer Asha.
Kwa heri mama, kwa heri baba. Nilikuwa naishi kama mfungwa, sasa niko huru, nika chochote ninachopenda, yani kila kitu nitafanya. Ila niko nervous sana. Nitafanya chochote nipendwe. Maisha ya kijijini siyataki hata kidogo. Mama, Asha anakuja hapa leo, tunaenda kisimani.
Vizuri sana mwanangu, yaani vizuri sana. Sasa utakuwa unaonekana kwa watu kama na wewe ni mzuri na nitafiki wa Asha.
Mama, sio vizuri kulinganisha watoto. Mimi ni mwanao mama.
Wewe fanya ninavyokuambia, tembea na Asha kila mahali, taona mwisho wako utakuwa mzuri.
Asha, karibu kwetu. Asante sana. Leo ni siku nzuri sana Zawadi. Ndio, college tunaanza next week Asha.
Asha, tunakupenda sana, nenda college na uwe mwanafunzi mzuri sana.
Ningekuwa na mtoto angekuoa. Asante sana. Siku mbili tu tunaenda college Zawadi. Ndiyo, yani nitamiss nyumbani sana. Niko ready kuanza maisha yangu peke yangu. Zawadi, wewe utasomea nini? Nitakuwa dokta. Choice nzuri sana, yani mimi nitaanza pakia leo leo. Sasa hawa hawavahagi nguo, yani na mimi nitakuwa navaa hivi. Haya maisha ya feki bwana ni magumu sana. Asha, unafanya nini after school? Naenda party. Inabidi ni study, wamenipa homework.
Asha, homework za nini? Twende out.
Ndiyo, twende, itakuwa fun. Mimi niko na homework. Bora tupite hiyo homework. Jamani, unaboa sana mbona. Sawa basi, ila tunarudi saa ngapi? Huyo nauliza saa ngapi?
Ha, unasikianga vibaya.
Mtihani wa biology ulikuwa aje leo? Vizuri, nilipata A.
Usiniulize mimi.
Ushakuwa businessman.
Na wewe si ni businesswoman?
Namaanisha nini? Wazazi wetu ni mabrand owners. Sasa sisi tuna duka zetu na urithi. Leo ndo tajiri sana hapa. Ah, Asha usiseme hivyo.
Umenasa.
Sawa basi, mtanifunika. Mama, naanza shule kesho. Namshukuru Mungu uko salama mama.
Mwanangu, nitakuombea milele. Sasa nenda huko na Mungu kwanza. Zawadi.
Napenda uishi maisha mazuri sana na nitamwona Asha kesho. Naenda koyani.
Sawa Zawadi beer.
Zawadi, mbona umefika nyuma sana hivi?
Hapana, kwa ya master nilikuwa napika nyumbani. Nikaja kwa yani, I am sorry.
Sawa, usijali, lakini usichelewe tena. Zawadi, nasikia unaenda chuo kesho. Sasa liweke neno la Mungu karibu yako Zawadi, na mkumbushe Asha pia.
Sawa pasta, nitafanya hivyo.
Vizuri sana. Mungu atakubariki.
Asante pastor, nitafanya bidii.
Hiyo ni njia sahihi.
Nakuja kuomba leo, nilikuwa nimefunga siku sichis hivi kwa ajili ya shule.
Zawadi, vizuri kukuona hapa tena. Sasa naomba umsalimu Asha, mwambie mama amemisi yeye sana.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Asante.
Asante sana Zawadi.
Natamani kumwona Asha, yaani nimemiss sana Asha. Sasa nimeshapotea, sijui hata kwa kwenda. Shule naanza kesho na sina hata pa kulala. Mama yake amemiss yeye sana, si ningekuja naye, ila alisema anakuja kesho kumwona. Okay.
Huyu atakuwa ni Mkristo, yani hawachoki kusoma na kuvaa hivi.
Habari zenu jamani, sijui kama mnamjua Asha. Anaishi hapa campus. Hivi naota ndoto au jamani? Asha, mbona unavaa hivi? Nimependeza eh.
Huyu naye nani jamani?
Ah, hii ni aibu. Relax, ni fashion tu. Fashion gani jamani?
Asha, kwani unamfahamu huyu?
Ndiyo, huyu ni Zawadi, msichana wa
Tulikuwa tunajaribu kukulinda. Asha na melibo msichana mayu.
Tafadhali. Asha, unasema mimi ni msichana wa kazi kwenu, kwa nini na kivipi? Mimi ni rafiki yako.
Asha, mtoto wa mbunge awe rafiki kama wewe.
Manini ipo huyu msichana wa kazi? Zawadi, kwa nini unavaa hivi? Yaani ushakuwa kama mama wa maombi. Hivi shetani gani amekuingia Asha?
Zawadi, umepata A tena, wazazi wako inabidi wawe proud sana.
Asante sana mwalimu. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Vizuri sana Zawadi, yaani wewe una akili sana.
Very good.
Huyu Zawadi anaanza kujionyesha kama ana akili sana. Subiri nitakuonyesha. Mimi tu ndo mwenye akili hapa. Asha, inabidi uweke bidii, utafukuzwa shule ukiendelea na hizi alama. Ah, sasa siwezi kuambia marafiki zangu nimepata F. Kwa nini alikuja huku? Mimi ndo nilikuwa napata wa kwanza. Zawadi atakuwa mchawi.
Mwanangu Asha atakula hadi ashibe. Hivi vyote ni vyake.
Mama, umefika huku.
Nimeshatembea sana Zawadi na sijamuona Asha popote.
Pole sana mama, ngoja nikusaidie.
Asante Zawadi, umenisaidia nde. Baba muba.
Nitakupeleka kwa Asha, usijali.
Yaani nimeshatembea sana nachoka.
Chakula kizuri sana hiki. Mama, ngoja hapa kwa kwenye ngazi. Asante, nitarudi haraka. Hakuna shida, nenda salama.
Nimeshachoka sana na Asha. Kama ameenda wapi oo? Nimeshachoka sana. E, Asha mwanangu, huyu ni wewe au?
Mwanao, angalia huyu mzee, wewe unaweza kuwa na binti kama huyu. Asha, huyu nani? Simjui huyu.
Anasema ni mama yako.
Watu ni wajinga siku hizi.
Asha, chukua hiki chakula mwanangu. Asha, unamkana mama yako na rafiki zako.
Yaani nakataa kuamini ni kama yule ni mwanangu. Asha, mbona kuwa vile? Mama, mbona uko hapa? Asha amenidharau na kunifukuza. Lakini Asha anahitaji msaada. Mama Asha hawezi kufanya hivyo, acha mimi niende huko.